Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM, na miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na polisi mkoa wa Simiyu imekamata vifaa vilivyoibiwa katika mradi wa ujenzi wa reli ya SGR unaoendelea katika maeneo ya Malampaka wilayani humo. Mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye amesema kuongezeka kwa vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto vinarudisha nyuma jitihada za serikali katika kufikia uchumi wa juu. Na polisi nchini Uganda imeanza msako wa kundi jipya la waasi linalojulikana kwa jina la Muungano wa Nguvu ya Mabadiliko USFC lenye lengo la kupora silaha ili kuipindua serikali. Tunaanza na habari za kitaifa. Jina langu ni Salma Dakota, karibu. Singida. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Ummy Mwalimu ametoa siku 7 kwa mkurugenzi wa manispaa ya Singida kutoa fedha shilingi milioni 26 kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa jengo la mionzi X-ray katika kituo cha afya Sokoine. Waziri Ummy amesema hayo katika ziara yake aliyoifanya katika kituo hicho kuangalia maendeleo ya utoaji huduma pamoja na ujenzi wa miundombinu ya kituo hicho. Jengo la mionzi limeanza kujengwa tangu mwaka 2019 kwa fedha za mapato ya ndani, lakini ukamilishaji wake umekwama kwa muda sasa kutokana na halmashauri kushindwa kutenga fedha kwa ajili ya ukamilishaji wake, sababu kubwa ikiwa ni tatizo la kimfumo.
Mapato mnayo. Mwenyekiti wa halmashauri siwapangii, nataka milioni 26 zije hapa, jengo la X-ray likamilike, huduma zianze kutolewa.
Sawa.
Tuwaonee huruma wana Singida, wanahangaika pale, tunajazana huduma mbovu kwa sababu watu ni wengi, sawa? Kwa milioni 26 zitoke.
Sawa.
Vifungu, mkurugenzi anahusika na vifungu anasema haelewi. Hiyo kwa nini iwe ni hapa tu? Afu tuachane kupeleka hela kidogo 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 kidogo. Amesema mkuu wa wilaya, yani kama ni hisani. Hapana. Mimi nimefurahi nimeona mradi wa mapato ya ndani, lakini hatuwezi tukojenga kwa miaka 3. Mradi ujengwe mwaka mmoja, imezidi sana miaka 2, tumalize twende kwenye jambo jingine.
Simiyu. Jeshi la polisi mkoa wa Simiyu limekamata vifaa vilivyoibiwa katika mradi wa ujenzi wa reli ya SGR unaoendelea katika maeneo ya Malampaka wilayani humo. Taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu Blasius Chatanda ameeleza kuwa Disemba 10, 2021 vifaa hivyo vilikamatwa nyumbani kwa Bundala Sambai ambaye ametokomea kusikojulikana. Katika upekuzi uliofanywa na polisi, wamekamata mafuta ya diesel lita 4135 na yenye thamani ya shilingi milioni 10 ambayo yalikuwa yamehifadhiwa kwenye mapipa 10 yenye ujazo wa lita 200 kwa kila pipa. Dodoma. Serikali imetangaza punguzo la asilimia 33 ya bei ya mbuzi na kondoo walioko katika ranchi ya taifa NARCO katika msimu huu wa sikukuu ili kuhamasisha wananchi kula nyama na kuongeza wigo wa soko la ndani. Akitangaza punguzo hilo, ofisa masoko wa NARCO Emmanuel Mzava amesema serikali imeamua kutoa ofa ya Christmas na mwaka mpya kwa wananchi wake, ambapo mbuzi 3,000 na kondoo 1,000 watauzwa kwa bei ya punguzo. Amesema bei hiyo itakuwa katika ranchi za Kongwa Dodoma, Ruvu Pwani, Mkata Morogoro, West Kilimanjaro Kilimanjaro na Misenyi Kagera. Kigoma. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mohamed Mchengerwa amesema katika uongozi wake hatowasaliti katika kutetea stahiki zake watumishi wa umma wanaofanya kazi kwa bidii, weledi, uadilifu na uzalendo kwa taifa lao. Akizungumza na viongozi na watumishi wa umma wa mkoa wa Kigoma, Mchengerwa amesema atahakikisha anasimamia haki na stahiki za watumishi wa umma nchini kwa lengo la kuwaongezea morali ya utendaji kazi kama ambavyo serikali ya awamu ya 6 imekusudia. Kufuatia uamuzi wake wa kusimamia haki na stahiki za watumishi wa umma, Mchengerwa ametoa rai kwa watumishi wote wa umma nchini kufanya kazi kwa bidii na uadilifu ili kuendana na kasi ya Rais Samia Suluhu Hassan badala ya kufanya kazi kwa mazoea, kwani wasipowajibika hatakuwa tayari kutetea stahiki zao. Simiyu. Maafisa kutoka idara ya mifugo na kitengo cha habari na mawasiliano TEHAMA mkoa wa Simiyu na wilaya zake wametakiwa kuwa na mikakati ya pamoja kuhakikisha zoezi la uwekaji hereni za kielektroniki kwa mifugo linafikia malengo yaliyokusudiwa. Kaimu katibu tawala wa mkoa huo Mhandisi Mashaka Luhamba Amesema zoezi hilo linapaswa kufanywa kwa umakini mkubwa kwa mkoa wa Simiyu ni kati ya mikoa yenye idadi kubwa ya mifugo hapa nchini. Mhandisi Luhamba amefafanua kuwa uongozi wa mkoa utahakikisha unafanya ufuatiliaji na kuhitaji taarifa ya mara kwa mara ya utekelezaji wake ili kupata matokeo chanya ya kufahamu idadi ya mifugo iliyopo mkoani Simiyu. Tanga. Mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima ameagiza wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA mkoani humo kuhakikisha shule zote za wasichana zinakuwa na huduma ya maji. Amesema lengo la kuwa na maji shuleni na kwenye mabweni ni njia salama ya kumnusuru mtoto wa kike na vishawishi pamoja na kutembea umbali mrefu kufuata maji, hali inayopotezea muda wa kusoma. Malima ametoa maagizo hayo akiwa katika shule ya wasichana Handeni baada ya kukagua mradi wa ujenzi wa madarasa yanayotekelezwa kwa fedha za Uviko 19 ambapo amekabidhiwa madarasa mawili yaliyokuwa tayari yamekamilika. Kigoma. Mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye amesema kuongezeka kwa vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto vinarudisha nyuma jitihada za serikali kufikia uchumi wa juu kutokana na jamii kutokuwa na uelewa wa kutosha kuhusu madhara yake. Andengenye amesema hayo akifungua kongamano la kampeni ya Twende Pamoja kupinga ukatili wa kijinsia lililofanyika mkoani Kigoma, ambapo amebainisha kuwa ili kufikia malengo ya kuwa na uchumi wa juu unaotegemea viwanda ni muhimu kuwepo na ustaarabu ikiwemo kuheshimu utu wa mtu. Ameongeza kwamba uchumi utakuwa wa maana kama utaonesha ustaarabu na ustawi wa watu pale wanaponufaika na uchumi huo, kwa kukemea vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto ili vitokomezwe kabisa. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM na sasa ni habari za kimataifa. Kampala. Polisi nchini Uganda imeanza msako wa kundi jipya la waasi linalojulikana kwa jina la Muungano wa Nguvu ya Mabadiliko ya Uganda UCFC na kufanikisha kuwakamata watuhumiwa 8 na bunduki 2 katika wilaya ya Kasanda, kilomita 102 magharibi mwa jiji la Kampala. Msemaji wa polisi wa Uganda Fred Enanga amesema kuwa kundi hilo limekiri kuwa na madhara ya kupindukia na madhara juu ya kuipindua serikali, hivyo uchunguzi unaendelea kujua waanzilishi halisi wa kundi hilo jipya. Enanga amesema katika mashambulizi walioyafanya maafisa 4 wa polisi wameuawa na kufanikiwa kuiba bunduki 4, huku kundi hilo likikiri kuwa mashambulizi dhidi ya polisi ni mkakati wa kupata bunduki na kulidhoofisha jeshi la polisi ambalo linaonekana kuwa kikwazo cha azma yao ya kuibadilisha serikali. Tripoli. Tume ya uchaguzi nchini Libya imeagiza kuvunjwa kwa kamati za uchaguzi nchini na kutilia mashaka uwezekano wa kuandaliwa kwa uchaguzi wa rais uliopangwa kufanyika mnamo Disemba 24. Ijumaa ya Disemba 24 ndiyo siku ambayo huenda ingekuwa muhimu kwa Walibya, kwani kwa mara ya kwanza wangepata nafasi ya kuchagua rais wao kwa njia ya kidemokrasia. Wachunguzi wa mambo wanasema kuvunjwa kwa kamati hizo za uchaguzi moja kwa moja kunamaanisha kuwa uwezekano wa kufanyika kwa uchaguzi ni mdogo zaidi. Muda mfupi baada ya tangazo la tume hiyo ya uchaguzi, ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Libya umetoa taarifa na kuonesha wasiwasi wake juu ya hali ya usalama katika mji mkuu Tripoli. Sanaa. Safari za ndege za msaada wa Umoja wa Mataifa katika mji mkuu wa Yemen, Sanaa, unaodhibitiwa na waasi zimesimamishwa kutokana na mashambulizi ya angani yanayofanywa na muungano wa kijeshi unaoongozwa na Saudi Arabia. Afisa mmoja wa uwanja huo amesema kuwa kwa sababu za mashambulizi hayo yanayowalenga waasi, uwanja huo wa ndege hauwezi tena kupokea ndege zilizoendeshwa na Umoja wa Mataifa ama mashirika mengine ya misaada ya binadamu. Safari za ndege katika uwanja wa ndege wa Sanaa zimesitishwa kwa kiasi kikubwa na vizuizi vya muungano huo wa kijeshi tangu mwaka 2016, lakini kumekuwa na ruhusa kwa ndege za msaada kuingia katika uwanja huo. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Kwa taarifa nyingine ya habari, tafadhali ungana nasi itakapotimia saa 12 kamili za jioni. Jina langu ni Salma Dakota na nikutakie usikilizaji mzuri sana wa kipindi cha Mashamsham na vipindi vingine bora kabisa ambavyo vinaendelea kupitia hapa Wasafi FM. Nikutakie mchana mwema.